Ukiwa mtenda mabaya, we mwenyewe haujijui. Ukiwa una roho mbaya, kweli tutakuogopa. Ukiwa una pesa nyingi, usahau hata ndugu zako. Kweli binadamu hawana wema, Mola wape nini? Pam la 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 pa la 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 la. Kalola we, Kalola, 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 Kalola mama we, Kalola mama, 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 Kalola wako, Kalola, Masai wangu, Masai wangu, Kalola, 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 Kalola mama wo, Kalola mama wo.
Umefurahi kweli?
Hatari, hatari, hatari. Unajua mimi ni mtu ambaye nimecheza, niko mido. Mimi niko mido. Unajua mimi nimecheza nafasi zote, nimecheza ujana. Nimecheza zamani analogi, alafu nimecheza digital. Kwa hiyo niko center.
Sana.
Nazijua za kitambo, nazijua za sasa. Kwa sababu sisi kitambo kile vijana pale Amana, mimi nilikuwa naingia bure pale. Mimi nilikuwa najua kucheza. Basi unacheka unaonekana kuogopea.
Hapana, naona kama uzee unaukataa, unaukubali.
Mimi hivi asikuogopee mtu katika vitu ambavyo havikimbiliki tena ukiwa una hela mzee. Yaani at least ukiwa na hela kidogo unaweza ukakimbia, ukaficha kwenye mazoezi, ukaficha kwenye kula vizuri, ukaficha kwenye utanashati.
Mazoezi kwani yanahitaji hela? Mazoezi si mtu yote anafanya mazoezi, kwani mpaka wana
Acha upumbavu wewe, wewe utafanya mazoezi afu una stress ya kula? Ha.
hapo umeongea.
Ndio maana unaona wale vijana wengi unaona wanakamia kamia, wale wanafanya wale ndio wanatafuta mishangazi. Ndio maana wale wanaingia kazini, wale sio kusema nini, wale wanaingia kazini, yuko lazima mtu akale mkate ili atengeneze mwili kwa sababu ya kumvutia mtu.
Anajibana kula
Sasa mapenzi wale wanafanya kazi. Yaani ule mtu akisema sasa nimepata mshangazi, unajua anaingia kazini. Yaani kufanya mapenzi wao ni kazini. Fanya mashala ni. Wewe usimwone vile ule Fadhili uledi ule nywele zile kazitengeneza zimesimama hivi mabutu kaka angalu anatafuta six pack ulale shangazi.
maisha haya ili apate mshangazi.
Jamani Dodoma.
Mume wangu mimi bwana, sasa mbona sasa unaanza kuguna kabla hata sijaongea?
Hey. Tusiharibiane mudi. Tusiharibiane mudi kabisa.
Si unisikize kwanza.
Zama nakwambia hivi, nimetulia mwenyewe, sina pressure, sina kukuruka kala, sina kitu chochote kinachonivuruga. Zama, kama umekopa, kama unadaiwa, kama una jambo lako lote linahusiana na hela, Zama, tafuta muda mwingine, sio huu.
Nisikilize basi kwanza. Mbona unaanza kuongea sana kabla hata hujui mimi ninataka kuongea nini?
Haya.
Ungenisikiliza mpaka unanikata mudi yote ya kuongea.
Jamani Dodoma. Kama hela bana, mudi ikatike. Kama ishu ya hela, mudi ikatike. Jamani Dodoma.
Kuna maana wewe kunipa hela mimi ni vibaya.
Sio vibaya bana wewe.
Niishie kukunipa tu hivyo vya 10,000 vya 5,000. Usinipe zaidi ya hapo.
Kaanza. Haya.
Mimi nitakuwa sipewi hela, labda hao wengine ndio watakuwa wanapewa hela.
Wengine tena.
Sasa kwa nini sasa unaanza kuruka mambo ya hela kwa sababu gani?
Wewe bana, wewe una michezo ya hela bana wewe. Bana wewe kama stori zako za hela bana kweli kabisa achana nazo. Nisikuongope mwenzio.
Nisikilize basi kwanza, mimi nataka kuongea nini.
Nakusikiliza au mpaka nikuangalie hivi.
Sasa ukifumba macho mtu unamsikilizaje huku umefumba macho? Ah, sawa, ongea. Mimi nikifumba macho unajisikiaje hapo?
Mimi nina muda, mimi napiga story mwenzio. Sina hata muda.
Yaani mimi nifumbe macho hivi afu wewe unaongea.
Sina muda, mimi ni mradi ujumbe ufike.
Mume wangu,
Mke wangu.
mimi hapa kuna kitu nimefikiria. Mimi naona tukaonana na specialist wa mambo ya uzazi. Tukutane na specialist, maana ukisema daktari tu daktari, madaktari kweli wapo, lakini kuna mabingwa wa magonjwa ya kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Sasa tukakutane na bingwa wa mambo ya uzazi, tujue tatizo liko wapi, kama alipo tatizo atusaidie. Kasomea, fanya hiki, tumia dawa hii.
Atusaidie wewe na nani?
Mimi na wewe mume wangu.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Kwenye mambo ya uzazi.
Nani anaumwa? Nani anaumwa uzazi? Nani? Nani anaumwa uzazi?
Mume wangu hatuna mtoto. Au hujui hilo?
Wewe una akili sasa? Akili zako zinafanya kazi? Akili zako zinafanya kazi?
Ndio.
Kwa hiyo akili zako zinafanya kazi, kwa hiyo mimi niende hospitali nikafanya nini?
Tukasaidiwa labda kama kuna tatizo.
Acha upumbavu mwenda azimu, wewe ndio una matatizo, uchangamki, changamka. Changamka. Mpuuzi wewe. Unakaa kabisa unarepusha mdomo kabisa eti tuende tukaonana na specialist, tukishaonana na specialist atusaidie, sisi tutakuwa tuna changamoto ya uchachi. Changamoto uzazi na ushangazi yako mbwa. Wewe unaona mimi mgonjwa, mimi ukiniangalia hivi kabisa hivi kabisa, mtu nilivyotulia hivi, mtu na mwili wangu, mtu kipande kabisa, mtu na supu yangu, mimi naweza kuwa mgonjwa? Wewe ukiniangalia hivi mimi naweza nikawa mgonjwa?
Sijamaanisha hilo mume wangu. Tatizo lako mume wangu.
Mimi naweza nikawa mgonjwa? Mwenda wazimu tena, ukome, ukome. Mtu akikupa nafasi ya kuongea imaanishi umpande kichwani. Mwenda wazimu, wewe lako jiko. Mpuzi wa akili na mwili wewe. Unakaa kabisa unanipigia mimi kelele kabisa eti tukamwona specialist, specialist. Wewe mwenye matatizo ndio unatakiwa ukamwone specialist, na usinione ni nyamaza kimya. Usinione ni nyamaza kimya. Wewe siku nitakusukia mpango wewe, nitakusukia mpango kabambe wewe, utakuja kuna mimi na roho mbaya. Wewe hujui upande wa pili nikoje wewe.
Hapana mume wangu, tatizo lako mume wangu, wewe ni mjuaji sana.
Mpuuzi wewe.
Tusikilizane ili tujue tunatatua vipi, lakini wewe ndio unanishushia maneno kama hayo. Sasa nishaenda kutibiwa mimi, ikiwa bado nani atakuwa na tatizo? Sawa, mimi nishaenda nishatibiwa, alafu bado hali ikiwa ile ile, nani atakuwa na tatizo?
Wewe akili yako inakusema mimi naumwa.
Hatujui nani hapa anaumwa.
Wewe hatujui vipi? Hatujui vipi wakati vitu vimekaa vimenyoka kabisa. Wewe hapo mgonjwa. Mwenda wazimu wewe, unasema kabisa eti hatujui nikienda mimi katibiwa nimepona, hatujui nani anaumwa. Wewe ndio mwenye changamoto, wewe ndio mwenye matatizo, wewe ndio unatakiwa ukaonane na daktari. Alafu nilikwambia toka mwanzo, tusije kuharibiana siku, tusije kuvurugiana mudi. Na kuona unakoelekea. Na kuona unakoelekea. Mwenzio mikono tena kuweka weka weka hivi kufanya hivi tena sitaki. Sitaki kabisa. Nimekaa zangu nimetulia. Sitaki kumvuruga mtu. Wewe dada, nakwambia ukweli, sitaki kumvuruga mtu. Watu labda nikwambie hivi. Mimi sio kwamba sijakuchoka. Mimi mwenyewe nimekuchoka. Ila nilikuwa nasuka mpango, naandaa plani ya kufanya uondoke. Sawa? Ila naona wewe mwenzangu unataka uondoke nginja nginja, talaka nginja nginja, talaka nginja nginja. Wewe unataka nginja nginja. Sasa kama unaitaka nginja nginja, mwenzio naiweza nginja nginja, usinione hivi. Niko vizuri. Niko vizuri kabisa. Kwa kama unahitaji nginja nginja, naiweza sana nginja nginja, sana nginja nginja, na nitakuletea nginja nginja. Wewe si mtu wa nginja nginja, nitakuletea kweli nginja nginja.
Mume wangu, hilo ndio tatizo lako, kuambiwa ukweli.
Wewe usiniambie mimi tatizo langu alafu nikiwa naongea usinipandishie maneno mpuuzi wewe. Wewe umenioa mimi, nimekuoa wewe. Wewe umepeleka kwetu hela? Nakuuliza wewe umepeleka kwetu hela? Sasa wewe unanipandishia mimi maneno? Yaani mimi naongea na wewe unaweka maneno yako juu hapa. Mwanaume nani mwanamke nani unaleta ulimwengu wa kambale mimi hapa? Mpuuzi wewe, tena ukome. Ukiniambia mimi nina matatizo na mama umemtukana baba yangu, ukiniambia mimi nina matatizo na mama umemtukana mama yangu, sijalelewa vizuri. Wewe. Mimi sina matatizo, mimi niko sawa, mimi niko fiti kalikiti. Wewe hujaniuliza mimi nina watoto wangapi huko nje. Mpuuzi wewe. Wewe ungeniuliza mimi nina watoto wangapi huko nje, huko nje mimi naitwaje? Au kwa sababu unaona nimetulia tu hapa, unakuja tu na mpango wako wa kishenzi kabisa, inakuja tukamuone specialist, nikamuone specialist. Swala ni hivi, umechoka, nenda. Very simple. We vipi bwana? Mimi mwanzo nisikufiche, rangi yako tu ndio inakustiri hapo. Rangi yako tu ndio inakustiri. Hey. Sio kusema hapa tujachokana, nimekuchoka kweli kweli. Hii biashara ya kurudi na kukuta wewe, tunakuta wewe na kukuta wewe tu kama msukule wa nyumbani. Wewe vipi bwana, hapo unakuja kabisa unaniletea mimi kama vitu vyako vya ajabu. Ah, kulale binadamu. Lima, lima kumanyuko. Puuzi kabisa. Unakuja kuniambia mimi kesho tukamwone daktari, tukamwone daktari, mimi mgonjwa. Tukamwone daktari, mimi mgonjwa. Kwenda wazimu. Toka hapa sije katapika mimi.
Ukiona umekasirika, kusanya vitu vyako sepa.